Umeanza jogging mapema kigeregere.
Sasa ndio Yanga Afrika hii.
Jogging Jumamosi bwana.
Wanakwambia hebu nishikie mwandishi wa habari.
Eti nikushikie, ndio.
Hivyo hebu imagine wewe kameramani usimulike labda hizo laba, achana na laba, alafu anzia juu labda njoo mpaka juu huku. Au hata hao Simba wakiniangalia hivyo wanashindwa huyu wamkabe nani sasa pale? Shabiki kama mchezaji, mchezaji kama shabiki. Sisi hao.
Bwana.
Yeah, shabiki kama mchezaji, mchezaji kama shabiki. Ukimkuta Aziz Ki ndani kama mimi, ukimkuta Pacome hatari ndio yaliyomo yamo.
Na hiyo Pacome sasa kichwani. Bwana. Ndio. Hayo ndo maandalizi kabla ya jogging hiyo.
Uliza. Unaiweka gambani afu unaishusha. Sisi hao Young Africans, there is no any team can compare with us and we tell us. I'm telling you, Dunduka aka Sanda FC.
Na Kiingereza.
Yes, if you support Young Africans, English is coming on. Chama langu Yanga ndilo chama la wajanja, kila siku chama langu mbuga lina chanja. You know what I'm saying, you know what I'm saying, Yanga hallelujah. Tumeleta medali ya kavu Tanzania, eti wanapotezea jezi zetu kali, hawataki kusifia sheria ngoi. Hawana adabu. Hawana adabu, acheni tuwakele, acheni tuwakele, acheni tuwakele, makolo tuwakele. Sisi hao Young Africans. Kwa hiyo tunawaomba Madunduka, Sanda FC tulieni, na tunaomba mpunguze kutusonya sonya. Why, yani mkituona sisi basi tunaongelea mazuri yetu ya klabu yetu, mnabaki kutusonya sonya tu. Nini kusonya sonya haisaidii biashara, imani na vya kuuza uwe navyo. Yani uweze eti mkusanyana kule shambani kule, mama anatiririka tu.
Tiririka.
Wamekutana kule mashambani eti wanapiga dua sasa eti wanawaombea wachezaji wao. Unawaombea wachezaji, je, hao unaowaombea yaliyomo yamo?
Kina Steven Mukwala.
Haya sasa hebu niambie sasa eti Mukwala, unaowaombea hao yaliyomo yamo? Lakini mimi Young Africans, if I'm going to pray, ninapokwenda kumuombea mchezaji wangu mimi ninamuombea Pacome Zouzoua, na kweli hata ninayemuomba akipita kwa Pacome Zouzoua anamwangalia yaliyomo yamo, anakuta yamo, anapiga vema tiki.
Yanga mna vipaji vingi Yanga hadi mashabiki.
Ninamuombea pale Djigui Diarra. Haya, ninayemuomba pale anafika pale kwa Djigui Diarra, anamwangalia yaliyomo yamo, kweli ana uwezo. Kwa hiyo unakuta ni vema tu, sijui Aziz Ki, sijui Chama, Dube, kuna yule mwingine anaye Bakele jana walituandikia, si ndio waliandika Bakele?
Baleke bwana, msahau.
Kwani jana hujaangalia mechi?
Nimeangalia.
Kwa hiyo Young Africans, madunduka nyinyi mtaendelea kutuchukia bure, kutusonya bure, bora hata mtuombee, aidha roho ya huruma inaweza katuijia. Badala ya kuwapiga zile goli 11 tuwapige hata goli 7, yani tuseme tu wiki inatosha. Lakini ukisema 11 ina maana yani kila mchezaji ataondoka na goli lake. Kwa hiyo tunawaomba mtuombee ile roho ya huruma ituijie, kwa sababu mnachotukela ni haya kushededea shededea mambo.
Na nyinyi mmeanza kutamba mapema, mnasema kadri ambavyo siku ya tarehe 8 inavyoandikwa tarehe 8 na goli zitakuwa idadi ile ile ya tarehe
Tulicheza tarehe 5, walikula chuma ngapi?
5.
Mtangazaji ana siri. Haya, tarehe 8, haujajua.
Hapo sijajua.
Basi ndio na mimi kwa moyo wangu wa huruma,
Kwa hiyo wewe unategemea zitakuwa ngapi? Taratibu utabaki ule ule au
utaratibu ni ule ule, ila inategemea wanakujaje.
ule ule?
Wakija kwa dharau zinazidi, ila wakija kwa heshima na taazima, to discipline, to respect young Africans players. Okay, we will see what can you, tutawapigaje au vipi? Kwa tunawaomba Simba Sanda FC mpunguze kutusonya sonya. Tarehe 8 mtakula chuma 7, nimewapunguzia goli 1, ila inategemea mkija nani, sio utaratibu ni ule ule, utakavyokuja ndivyo utakavyopokelewa.
Kuja ndio utakavyopokelewa.
Na tunawaomba yule kuna wana msemaji wao kulaga anaongeongea maneno anatutia hasira jazba maneno.
Nani huyo? Ahmed Ally.
Sasa mimi nawaambiaje aendelee hivyo hivyo kuwadanganya danganya na wapa maneno sijui nini nini nini, afu wenyewe wanavimba mibichwa, wakivimba mibichwa sisi tunafanya yetu.
Sasa hiyo haiwapi hofu, na ukiangalia timu mechi zao hazionyeshwi.
Hofu nani? Wanacheza vichochoroni.
Hamuoni kama wanatunga sheria.
Dada, shida sio kwamba mechi zao hazionyeshwi, shida unacheza na nani? Issue sio pre-season. Unacheza na nani? Mimi nimecheza mpaka na wazungu huko.
Wewe na wewe Augsburg yao.
Ishi Hausberg, nimecheza mpaka na wazungu mimi. Ile timu imecheza na Bayern Munich ikampiga 2-1.
Lakini wanasema ni ya kawaida.
Mama taratibu. Mbona nikabia kwa juu? Young Africans imecheza na Augsburg. Tukatoka 2-1. Lakini ukiangazia ile zile wazungu nyewe mnasema attempt.
Attempt. Sisi tumepiga attempt nyingi zile za kugongesha miamba kuliko wao. Ina maana kama zingeingia zote sisi ndio tulikuwa tunaibuka washindi pale. Yaani huyu Asbag mwenyewe anapigwa, no anatufunga lakini kama kafungwa yeye. Anakaa pembeni anasema Young Africans from Tanzania. Sisi klabu hizi hatari sana. Ila sasa waliongea kwa Kizungu.
Na wanasema mna kikosi kipana sasa hivi, asipokuwepo Halidi, Azizi Andambwile anamaliza kila kitu.
Waseme wao. Waseme wao.
Chague wao.
Watatuambia maharage ni mboga au kiungo cha kande.
Watamkaba nani?
Tutajuana hiyo. Au vipi?
Ndio.
Kwa wao kae kwa kutulia.
Lakini unaizungumziaje wiki ya mwananchi tarehe 4 mnakwenda kukutana na Red Arrows?
Rodi?
Red Arrows.
Red Arrows. Mimi niwaambie kama yaliyotokea ughaibuni huko tulikokuwa, kwao kama kwetu. Sasa na sisi kwetu
Kama kwao. Au?
kwetu kama kwetu, kwao kama kwetu.
We.
Huu msemo ni wa kwetu sisi Yanga Afrika. Kwetu kama kwetu, kwao kama kwetu. Na ndio maana tulivyoenda kule huko nchi za watu tumewapiga, tunarudi nyumbani. Huyo Red nani? Arrows. Yeye aje, tutampokea, tutamuelekeza kwamba Yanga ndio muhimili wa soka sasa hivi hapa Tanzania, na tunaenda kuwa muhimili wa soka Afrika.
Hizi jezi unazo ngapi hizi?
Jezi ninazo tatu.
Tatu.
Hii ya kijani na blue kidogo.
Kijani. We.
Basi hapa makolo wanaona kama najidai. Ishi sio kujidai, unachojidai kinaonekana. Yaani hata nikiongea kawaida wanaona kama najidai, najisikia, sio kujisikia. Jezi yenyewe unaiona. Mimi kifuani kwangu nimewekewa bendera ya taifa.
Ya taifa.
Umeona nina bendera ya taifa.
Naiona hii hapa hii.
Wewe kifuani kwako umebeba nini? Mimi sijasema sana. Wewe kifuani kwako umebeba nini? Ina maana kwa tafsiri nyingine unaweza kusema unapovaa sanda na unatembea, ina maana wewe ni mfu unayetembea. Yaani maiti inayotembea. Sasa nyinyi wenyewe tayari mmeshavaa sanda. Mnakumbuka msimu ulioanza ule uliisha ule kwenye sherehe yenu mliingiaga na jeneza, msanii wenu yule kaingia na jeneza.
Kitundamani ule.
Tundamani safi sana, jaza nafasi zilizoachwa wazi. Haya, tulivyofika pale, tumefika haya, ligi imeanza, sisi tunafanya mazuri tu. Hapa tu. Azizi kitu nini watu wananyanyua makwapa tu. Mnaanza kukaa pembeni, mnaanza kulaumu mikono mashavuni kama stendi za baskeli na mapikipiki muda wote. Kwa sababu hayo ndio mliojitabilia nyinyi. Wewe unataka mambo mazuri afu unajitabilia mambo mabaya mabaya.
Kigeregere.
Jeneza wewe. Haya sasa umeona jeneza itoshe, sasa umevaa sanda kabisa afu unategemea eti wewe ne mimi niombe mazuri na upate mazuri. Haya sasa mabaya apate nani? Na kati wewe ushajitabilia mabaya. Kwa hiyo wao wakae kwa kutulia.
Okay, kutulia kigeregere.
Ligi inaanza, sisi ndio mabingwa, sisi ndio tunataka tulete kombe la klabu bingwa Tanzania. Na linakuja, biashara imani na vya kuuza wenavyo. Tuna imani na kulileta kombe la klabu bingwa na wachezaji wa kutuletea hilo kombe tunao.
Tumalize na hili kigeregere. Utakuwepo kwenye paredi leo usiku?
Toyota. Tunaenda kulipokea. Tunaanza
Pole pole, tuendelee.
imekula besela. Tunaenda kulipokea kombe letu. Na hatutaki kupangiwa namna ya kusherehekea. Kwenye paredi nitakuwepo, uniite kimbelembele shauri yako, uniite kisabengo shauri yako, mimi daima mbele nyuma mwiko, tunafurahia mafanikio yetu, mafanikio.
Udugu mala.
Nini?
Udugu mala.
Udugumala.
Kacholile kachola.
Oh, chola cholele yane yogete. Na mala galolo abana bangwa Mwanza, abangwa na Shinyanga, abamura barikane bamusoma Tarime ndagamba iga mushe wiki ya mwananchi hano Dar es Salaam mushe mwa Benjamin William Mkapa obebe mayo neyo kwene nale nguwela geke nzokiangwa wiki ya mwananchi na halolo tole haya wese don tolo ngwene redis nani ngwene do batole do boneshe lolo abe nabamba basimbilisi mwigwagwa namalaga.
Haya, inatosha.